Hapa ni sherehe, ni ndelemo, ni vifijo. Watu wa rika zote wametiririka Benjamin William Mkapa, sio kwa shughuli nyingine, ni shughuli ya sikukuu yao Simba Day. Hawa ndio waanzilishi na ndio waasisi wa haya matamasha. Kwa niaba yao wanavyosema wenyewe, wanasema hao wengine wanaiga tu na hawatoweza. Mzee, heshima yako.
Ndugu,
Mdumu,
ndugu,
yani unamaanisha nini mzee wangu?
nimekubali.
Ah, umekubali. Kwa majina unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi bwana naitwa Saumu Ali Haji, natokea Zanzibar, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini,
Zanzibari, mkoa Kusini, wilaya ya Kusini.
alikotoka mwenyewe hasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Huko ndo alikotokea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ehe, kwa sababu mimi alikuwa ni mbunge wangu kipindi hicho, mbunge alikuwa ni mbunge wangu na mimi nilikuwa ni mtumishi wake kipindi hicho, yeye ni mbunge, lakini sasa hivi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umetoka visiwani Zanzibar mpaka Tanzania bara. Kilichokuleta hasa ni shughuli hii hii au kuna jambo lingine limekuleta alafu ndo unaunganisha na hili
Kitu kichonileta mpira tu basi, sina kingine.
tamasha hili?
Tamasha tu, sina kingine, mpira tu basi.
Umetumia muda gani au siku ngapi kutoka Zanzibar mpaka hapa?
Natumia siku mbili tu, siku
Siku mbili.
mbili tu basi.
Lakini watu hawafahamu labda huko Zanzibar watu Simba wanaichukuliaje, wanaipokeaje, kwa sababu wengi tuko huku Tanzania bara. Vipi mapokezi ya Simba huko? Simba wana watu Zanzibari?
Simba itukazato sana, ufahamu?
Ndio.
Simba itukazato sana na huwa tunakona vyema sana kwa sababu ya Simba
Ah, sasa hapo mzee unanichanganya. Umesema Simba hii
itukazato sana, yani inatufurahisha sana
maana yake hadi visiwani Zanzibar.
sana sana sana,
Kwa hiyo leo Simba wakifika Zanzibar wamefika nyumbani.
na kila siku anakuja na akafika ufikia kwetu tawini kwetu, maana tuna tawi
Kuna watu wako hapa hapa Tanzania bara, kuna watu wapo hapa hapa Dar es Salaam na hawajakata tiketi. Wewe unawaambia nini uliotoka Zanzibar mpaka hapa?
kosa kubwa sana, kwa sababu tikiti za safari nazo mapema kuliko wala wenzetu waja kuuza si shilingi 20,000 elfu ngapi, kukawa hakuna kitu. Siwezi uzwa mapema. Baada ya kuuzwa mapema, watu wemeja walolega wa wote huko hawana tikiti, tikiti zisi. Sasa labda tukatizame kuna koma TV pia vibandani, tutazame TV tu basi.
Mzee wangu, hebu atafsirie basi watu, maana unaongea kidogo hatuelewi. Binafsi sielewi.
Nasemaje? Kwanza hongera kwa Simba kwa sababu wameleta kitu kizuri cha kutangaza tiketi mapema, na bahati nzuri ilioje kwamba hadi watu wanakuja huku wameambiwa jamani, tiketi zimeisha, ila ni ukaidi wetu tu sisi wenyewe, ba wacha nyinyi na mimi nitaenda kuona huko huko, lakini wengine hawana haja hata kuingia kwenye kiwanja, mwenyewe anatembea tu mwenyewe ana relax, ni kama sherehe zao basi wameisha.
Hapa kuna watu wamefika hawana tiketi na wana taarifa kwamba tiketi zimeisha.
Ni kweli tiketi zimeisha, lakini narejea pale pale kwamba mambo yameanza mapema na tiketi zimeanza kuuzwa mapema, ingawa tunaona kwamba kuna baadhi ya wengine wamenunua tiketi mapema, lakini wanaziuza kwa bei ghali. Hiyo pia tumeangalia na hiyo ipo. Mtu kama kanunua tiketi shilingi 5,000, yeye anauza shilingi 20,000 30,000 sasa hivi. Ina maana pia kafanya biashara. Sasa hivi watu hata kama shilingi 50,000 wako tayari wanunue tiketi waingie kwenye kiwanja.
Hichi walichokifanya Simba kutangaza tiketi mapema na kuisha mapema ni kwamba wasionunua walikuwa hawaamini kwamba tiketi zinawahi kuisha, au ndio utaratibu wetu tuliojizoesha.
Wasanii wamesema mazoea na tabu, na hichi tulichokuwa nacho ni yale mazoea kwamba ukifika unanunua unaingia kwenye nani. Sasa yale mazoea ambayo tumekuwa nayo ndio aliyotuponza kwa msimu huu
Kwa mwaka huu waliochelewa kununua tiketi imekula kwao.
sana sana, imekula kwao sana sana.
Kutoka visiwani Zanzibar, sasa hivi hapa ndugu zako wanakuangalia, na mwanzo ulianza kuongea Kiruga. Hebu ongea nao basi, waambie mimi niko hapa Tanzania, nimekuja Benjamin William Mkapa kuangalia mechi ya Simba Day, natamani kumuona Onana.
Bana menywa bano vanavo uwanja wa Mkapa ni wako nako chombo cha habari kilichokuandikwa VIP Media. Mnalola vyema sana vino sasa bano. Nasemaje? Simba nguvu moja, wala Simba haina matatizo. Tunachoachaka watu waje vava vanu waje watazame kino kitu kilivyo.
Asante sana mzee wangu. Hii ni VIP Media, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Mimi ni Mwalimu Masingisa.